Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Karibuni tena katika video zetu ambazo zinazungumzia siri miongoni mwa siri za Qur'an, asrari za Qur'ani katika kutatua matatizo tofauti tofauti. Na insha Allah Taala katika video hii tutaelezea siri miongoni mwa siri za Qur'ani ya kumwezesha msichana ama mwanamke ambaye anataka kustirika, anataka kuolewa, atamani Mola Tabaraka wa Taala amletee kheri na aweze kuwa na maisha mazuri, maisha ya ndoa. Na kabla ya kuelezea siri hii tukufu, basi ni vizuri tutangulize kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nina uhakika ya kwamba ni tumuhati ya kila mmoja wetu huwa anataka awe na kheri, msichana apate mume wa kheri, mume ambaye kwamba ndio ni kheri kwake yeye na ni mabruk kwake yeye. Vile vile mwanamke ambaye kwamba yeye amefanya na mume wake ama ameachwa, huwa anatamani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amruzuku mume mwingine mwenye kheri ambaye kwamba atamsahauzisha yale mambo yalopita katika maisha yake. Yani pengine kwa sababu aliachana kwa sababu ya ugomvi mathalan, ama kwa hali yoyote, ama ilikuwa ni si kheri kwake, maisha yalikuwa ya dhiki dhiki. Sasa anataka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amruzuku mume ambaye kwamba ni wa kheri. Na vile vile yule ambaye kwamba amekaa kwa muda, miaka mingi imepita, bado hajastirika, kwa hivyo anaomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amstiri. Basi hii faida insha Allahu Taala ni zawadi kubwa, na ielezea katika video hii ili kuwasaidia wale ambao kwamba wana hamu na wanalia, wanaamka usiku wakimwomba Allah Tabaraka wa Taala, wanatafuta mbinu za kuweza kumwomba Allah Tabaraka wa Taala aweze kuwaruzuku waume wenye kheri. Kwa hivyo hii video ni hadia, ni zawadi nimeikusudia kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao kwamba wanahitaji Mola Tabaraka wa Taala awaruzuku waume wenye kheri. Na kuweza kufaulu kwa malengo hayo ni rahisi sana, haihitaji mambo mengi kabisa, bali ni kufuata utaratibu huu ambao kwamba ni rahisi kabisa. Na insha Allah Taala utakapofuata utaratibu kama huu, basi mambo yako yatafaulu. Mola Tabaraka wa Taala atajalia utapata mume na harusi itasimama kwa muda mchache, yani asra. Ni hii faida ni mujarrab, ni mujarrab, ni mujarrab. Mwenye kuelezea faida kama hii katika vitabu vyake anasema amejaribu hii faida mara kadhaa, zaidi ya mara 100. Walillahi alhamdu, kila ambaye kwamba amempatia faida kama hii ameweza kustirika, ameweza kupata mume wa kheri. Kwa hivyo kinachohitajika kufanya ili uweze kutekeleza na kufikia malengo yako, basi ni kufuata utaratibu huu ambao kwamba ni rahisi sana. Na kwa mfano kama vile vile kuna sihiri, kuna shetani ambaye kwamba anakuzuia pengine, yani anakuchelewesha mambo yako yasifaulu, ndoa isisimame, kuna balaa zozote ambazo kwamba zimekufika, iwe ni hasad, iwe ni ain, yani iwe ni kuna shetani anakuzuia, basi insha Allah Taala hii dawa ama hii faida itatibu mambo kama hayo, itawaondosha, itawatoa watu kama hao, itaondosha kama ni hasad, na Mambo yatafunguka na kheri zitakuja. Kwa hivyo kinachohitajika kufuata ni kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni uchukue chumvi. Uchukue chumvi kiasi chochote, chumvi hata kama ni kijiko kimoja kijiko cha sukari kile kikubwa, chumvi kijiko cha sukari kile kikubwa, kisha utawadhe, yani uwe na wudhu kamili, kwa sababu unakuja kuisoma Qur'ani. Ukisha kuchukua sasa hiyo chumvi kwenye kijiko, umeshikilia kwenye kijiko hivi, ama hata unaweza kwenye karatasi ukaweka kwenye mkono, itakuwa ni vizuri unaweka kwenye mkono hivi kwenye karatasi. Halafu hiyo chumvi utaisomea visomo vifuatavyo. Utaisomea visomo vifuatavyo. Kisomo cha kwanza utasoma Suratu Yasin kamili kwa nia ya Mola Tabaraka wa Taala akuruzuku mume wa khairi. Kwa hivyo utaisoma Suratu Yasin umeshikilia chumvi, utaisoma Suratu Yasin nzima mara moja. Ukimaliza utaisoma Ayatul Kursi mara 41. Utasoma Ayatul Kursi mara 41. Ukimaliza utaisoma Suratul Falaq, yani Qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Vile vile utasoma Suratul Nas, yani Qul a'udhu birabbin nas mara moja, huku unasomea kwenye ile chumvi. Kisha vile vile utasoma aya ya kwanza ya Suratul Fath inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fatahna laka fathan mubina. Hii aya utaisoma mara tatu kwa ile chumvi. Nikirudia tena, nasema utasoma visomo vifuatavyo katika ile chumvi ambayo kwamba wewe umeishikilia. Utasoma Suratu Yasin nzima mara moja, utasoma Ayatul Kursi mara 41, utasoma Suratul Falaq utasoma Suratul Falaq mara moja, na vile vile utasoma Suratul Nas, yani Qul a'udhu birabbin nas mara moja. Vile vile utasoma aya ya kwanza ya Suratul Fath, nayo ni inna fatahna laka fathan mubina. Utasoma hii aya mara tatu. Ukimaliza kusoma hizi visomo ambavyo nimevielezea katika utaratibu huu, utachukua ile chumvi sasa uiweke ndani ya maji kiasi ambapo kwamba maji kama yale utaweza kuogea. Yale maji utaweza kuogea ya kutosheleze kuogea. Utatia ile chumvi na utageuza mpaka iyayuke yote ndani ya yale maji. Je, ni wakati gani ambao kwamba wafaa usome na kisha uoge? Wakati ambao kwamba wafaa kufanya hichi kisomo ni kabla ya maghrib, kabla ya maghrib, yani tuseme kabla ya maghrib kiasi cha saa moja. Kama ni mtu mpolepole, tuseme hata kama ni kabla, yani saa moja na nusu, tuseme unaanza kusoma kuanzia hapo saa 11, kuanzia hapo saa 11 ama kuanzia saa 11:30, saa 11:30 unaweza kusoma hichi kisomo. Na wakati wa kuoga yale maji ambayo kwamba yametoa chumvi ambayo kwamba imesomewa, ni wakati wale jua la zama, wakati wa kuzama jua. Yani unajua masaa kama haya jua sasa lazama, ndio wakati ambao kwamba wewe utahitajika kuoga.
Yani utaingia chooni uoge katika muda ambao kwamba tayari ni wakati wa jua linazama, yani unaingia wakati sasa wa jioni, jua linazama, ndio wakati ambao kwamba wewe wafaa sasa uoge yale maji kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo na ukitabikisha faida kama hii, insha Allah utaolewa sarian, utapata mume wa kheri haraka, na vile vile Mola tabaraka wa taala atajalia harusi isimame haraka haraka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tena harusi ambayo kwamba ni ya kheri. Kwa hivyo hii ni faida muhimu sana kwamba nimeielezea katika video hii insha Allah taala kuweza kuwasaidia wale ambao kwamba wanahitaji kustirika, wanahitaji Mola tabaraka wa taala awaruzuku waume wa kheri, wafurahi katika maisha yao ya ndoa. Kwa hivyo insha Allah taala ni fursa yako wewe kuitabikisha faida kama hii, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala mambo yako yatafaulu katika maisha yako, utapata yule ambaye kwamba umemridhia mwenyewe rohoni, yule ambaye kwamba yeye imekuwa ni kama mfano atakayekuwa kama mfano wa vazi, yani kati yenu nyinyi muwe mtakuwa mnapendana mapenzi ya dhati, na vile vile kuishi katika ndoa mpaka kuhitimishana, yani mmoja kati yenu atangulie mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii ni faida, ni faida kubwa na ni siri kubwa. Inshallah tuifanyie kazi na tutafaulu katika maisha yetu. Mola tabaraka wa taala tuwafikie kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.